Ndiyo, nina taarifa njema ama good news kuhusiana na Paul Godfrey, namzungumzia boxer ambaye nilikupa taarifa kuhusiana na kupata majeraha kwenye mchezo wa kwanza ambao walicheza dhidi ya Township Rollers, mchezo ambao ulipigwa hapa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na Young Africans kakubali kuweza kulazimishwa sare ya bao 1-1. Haukuwa mchezo mzuri sana kwa Paul Godfrey Boxer kwa sababu aliweza kupata majeraha na akaondolewa kwenye kikosi ambacho kilikuwa kimeanza kwenye mchezo huo wa kuweza kutafuta tiketi ya kwenda kushiriki kwenye michuano ya CAF Champions League, nazungumzia katika hatua ya makundi. Sasa tunaye kocha mkuu Mwinyi Zahera, Voice Kitaa TV, tutakutanisha naye live na amezungumza taarifa ambazo ni njema kuhusiana na Paul Godfrey Boxer na maendeleo yake kwa ujumla. Karibu sana, jiunge na mimi Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Ili unaweza kuzipata taarifa hizi, basi jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia kwenye kifaa ambacho unakuwa unakitumia. Ngoja nikwambie, kushare ama kumkaribisha mtu mwingine ni ruksa kabisa, wala usimnyime na kumnyima uhondo, naye pia ni sehemu ama anapenda sana kuweza kufahamu vitu ambavyo vinaendelea. Tulipokea ripoti kutoka kwa Edward ambaye ni daktari wa timu ya Young na ilikuwa inahusiana na kuumia kwa Paul Godfrey. Hapa namzungumzia boxer, na akasema kwamba ni kweli alipata majeraha kwenye mchezo ambao Young walikuwa wakicheza dhidi ya Township Rollers kwenye dimba la Taifa, na majeraha hayo yatamweka nje kidogo ya uwanja. Namzungumzia Paul Godfrey, na akasema kwamba huenda pia akakosa mchezo wa marudiano ambao Young Africans wataifuata Township Rollers pale nchini Botswana. Sasa leo tunakukutanisha live na kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye ndiye ambaye anapenyeza ripoti ama amekuwa akitupa ripoti pia ambazo zinatoka kwenye ngazi tofauti tofauti ama kwenye sehemu tofauti tofauti. Kama ni daktari amesema, basi kocha pia ana uwezo wa kuweza kuzungumza kuhusiana labda na hali ya mchezaji ama hali ya wachezaji wake na maendeleo kwa wale ambao pengine walikuwa na majeraha. Sasa Mwinyi Zahera huyu hapa anazungumza kuhusiana na issue ya Paul Godfrey. Zahera, twende.
Paulo aliwakia Dar es Salaam kuweza kuangalia matunzo hospitali. Hapa nasikia kama anakuwa vizuri kidogo, alikimbia jana na leo ataendelea kukimbia na kesho nadhani anaweza kusafiri kwa kuya hapa. Donc tunatayarisha mechi hayo ya Polisi kwa namna gani tutaendelea kufanya kazi ya namna gani tutacheza Botswana. Ni ile tuliangalia video, tutaangalia tena video mara ya pili kusudi ya kuendelea kabisa kuonesha wachezaji namna gani timu yao inacheza. Bon, nadhani kama wachezaji wiko na confiance, tulikimbia na wachezaji wengi moja moja, wana confiance kwa kufanya vizuri Botswana.
Okay, kocha mkuu Mwinyi Zahera na ripoti ndo hiyo kuhusiana na Paul Godfrey, namzungumzia boxer. Kwa hiyo huenda hali yake ikarejea kuwa nzuri siku za hivi karibuni. Na Paul Godfrey Boxer ni mchezaji ambaye amekuwa na timu kwa kipindi hicho chote ambacho Young Africans ilikuwa ikizunguka kambini, na ameshiriki kwenye michezo kadhaa ambayo Yanga iliweza kuicheza, nazungumzia ile michezo ya kirafiki, ndipo akaja kuumia kwenye mchezo dhidi ya Township Rollers. Na kwenye orodha ama kwenye listi ya wachezaji ambao wana majeraha, nafikiri ni Paul Godfrey mwenyewe tu ndiye ambaye anaonekana kwamba ni mgonjwa, lakini wachezaji wengine ama kikosi kiko fiti kwa ujumla na kipo mkoani Kilimanjaro ambako pia kitacheza michezo miwili ya kirafiki kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michuano hiyo ama kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao wataucheza wakiwa pale nchini Botswana. Kama itatokea ama ikiwepo taarifa nyingine, ripoti yoyote kuhusiana na mchezaji pengine ambaye labda ameumia ama kuna chochote kuhusiana na ripoti zake, basi Voice Kitaa TV tuko kwa ajili yako, tutakujuza kwa uharaka zaidi na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea kuhusiana na ripoti ambazo tutakuwa tunazidi kuzipokea kupitia Voice Kitaa TV. Jiunge na mimi Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuwa na notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia, basi zitakufikia. Lakini wacha nikwambie, inawezekana una bidhaa ama una biashara na hujui wapi pa kuweza kufanya promotion ama matangazo ya biashara yako, nikwambie kwamba jibu ni Voice Kitaa TV. Nikukaribisha uweze kufanya biashara ama matangazo na sisi kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Wasiliana na sisi kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com. Asante na heshima kote ambao wanaendelea kunifuatilia kupitia Voice Kitaa TV na kutakia wakati mwema.